Uwezo wa fedha na mwili. Hapa ndipo kile kipengele cha uwezo kinakuja, kwamba mtu ili iwe kwake ni lazima kutekeleza ibada ya hija, anatakiwa kuwa na uwezo. Uwezo wenyewe kwa mujibu wa mafundisho umegawanyika sehemu mbili. Kuna uwezo wa mali na uwezo wa mwili. Uwezo wa mali, kwa sababu ibada ya hija inatekelezwa katika eneo maalum. Sasa mtu ili aweze kwenda kuitekeleza anahitaji maandalizi ya kutosha. Anahitaji yeye mwenyewe chakula, anahitaji vyombo vya kusafiria, yani vifaa vya usafiri, ili aweze kufika ile sehemu. Sasa awe na uwezo wa kuvipata vyote hivi, lakini pia awe na uwezo wa kwenda kuishi kule anakokwenda, kwa sababu ibada ya hija ina siku kadhaa ambazo utakaa katika eneo lile la hija. Lazima uwe una njia sahihi za kuendesha maisha yako katika kipindi hicho. Ndio uwezo, uwe na uwezo wa kifedha utakao kufanya uweze kuishi pale Maka mpaka kumaliza ibada yako. Lakini pia katika mambo yanayoingia kwenye uwezo ni swala la wewe, watu wanaokutegemea wewe wakati unasafiri kwenda hija, wao wataishi vipi? Hili nalo linaingia katika uwezo. Ikiwa mtu anao uwezo wa yeye kusafiri na kwenda kula huko na kuishi mpaka atakapomaliza ibada, lakini uwezo ule alionao hautoshelezi mpaka maisha ya watoto wake na familia yake nyumbani, huyu bado atakuwa uwezo hana wa kwenda hija.